True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Ni mchana angalau leo kuna jua. Unajua siku za hivi punde kumekuwa na kibaridi, lakini leo kuna jua kidogo. Nimesafiri nikafululiza, nikatoka Nairobi County nikaja hadi Kajiado County ambako nimekuja kumkuta rafiki yangu anaitwa Joe Mudikiza Kitsuza. Ni kaka ambaye ameishi kwa uchungu mwingi sana kwa miaka 28, kisa anaugua ugonjwa wa sickle cell anemia. Nikukaribishe msikilizaji, tuweze kusafiri naye katika safari yake kupitia kwa stori yake mwenyewe akituelezea hali yake halisi. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story.
Rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Joe Mudikiza, lakini ananiambia Melody, kabla tuanze mazungumzo haya lazima tuanze kwa yeye kujidunga dawa ili dawa iweze kumshikilia wakati wa mazungumzo. Nimkaribishe caregiver wake ambaye atamletea dawa, Joe ajidunge dawa. Akishafanya vile, basi tutaanza mazungumzo yetu. Maanake anasema lazima dawa zimshikilie angalau kwa muda wa lisali moja ama lisali moja unusu hivi ambao nitakuwa ninazungumza naye. Sawa. Karibu caregiver jamani. Da. Na asante kwa kazi nzuri. Have you been?
Good.
Uko poa?
Better.
Uko better?
Mm.
Asante.
Mm.
Unatafuta mshipa?
Tafuta. Natafuta.
Kwa mwenyewe unatafuta mshipa mpaka unapata?
Mm.
Mimi naweza nikajaribu. Hebu achilie.
Huwezi.
Wachilie mimi nione kama nitapata mshipa. Nitakwambia kama nitapata. Nakuumiza. Na unasikia nikiguza mshipa? Jamani, pole. Wajidunga mara ngapi hivi kwa siku?
Ina depend kama kuna uchungu, lakini initially inafaa ikuwe moja, inafaa kuwa moja moja kwa siku. Sasa sikudunga leo, ndio nimeweka saa hii.
Ilibidi mwenyewe tu ujifunze kujidunga.
Ilibidi nijifunze kudunga sababu ukienda hospitalini ni ghali, lazima utozwe.
Kwa mwenyewe unatafuta mshipa mpaka unapata?
Mm.
Mimi naweza nikajaribu. Hebu achilie.
Huwezi.
Wachilie mimi nione kama nitapata mshipa. Nitakwambia kama nitapata mshipa. Nakuumiza. Na unasikia nikiguza mshipa? Mimi sijui mshipa uko wapi. Shika uniambie penye mshipa upo. Hiyo ni mshipa. Oh, ya ndo huo. Jamani, pole.
Ilibidi nijifunze kudunga sababu ukienda hospitalini ni ghali, lazima utozwe.
Baada ya kujidunga sindano, amelazimika kuvalia suruali ndefu kwa sababu pia lazima akabiliane na baridi. Lazima achunge mwili wake usingie baridi. Rafiki yangu wa karibu sana, by the way, nimemjua kipindi cha nyuma sana. Anaitwa Joe Mudikiza Kitsuza. Joe Mudikiza Kitsuza. Ana story yake ndefu tu ambayo nitampa nafasi ya kuweza kushare nasi. Umri wa miaka 28 akiishi na sickle cell anemia. Ikafika wakati akasema, jamani, mimi nimechoka, bora nife. Tena sio bora nife, naomba nife, niondoweni katika ulimwengu huu. Akawarai madaktari, akasema naomba mje sasa mniondoe katika ulimwengu huu, manake nimesubiri kifo hakiji, nimesubiri kifo hakifiki, nimeishi kwa uchungu, nimechoka. Joe Mudikiza, pole sana jamani, pole sana. 28 years kuishi kwa uchungu. Unasema ni uchungu kila siku.
Nilizaliwa na sickle cell anemia, kwa Kiswahili inaitwa selimundu.
Naam.
Iligunduliwa nikiwa miaka 2. Lakini sikuambiwa, Mpaka wakati nilikuwa naenda shule ya upili.
Ulizaliwa na sickle cell anemia, selimundu. Wazazi waligundua ulipokuwa na miaka 2, lakini wakanyamaza.
Yeah, hawakuniambia kwanza.
Turudi nyumbani tu kidogo. Umezaliwa wapi? Wazazi walikuwa wanafanya nini?
Nimezaliwa Lumakanda, Lugari sub-county. Mamangu ni anafanya kazi za nyumbani tu, lakini baba ndiye alikuwa anafanya kazi huko Nairobi. Lakini wakati nilizaliwa wakagundua niko na anemia selimundu, baba akaja nyumbani kwanza nikiwa mdogo.
True story.
Unasema baba alikuwa yafanya kazi na ulikuwa na mama nyumbani. Baba alikuwa yafanya kazi wapi? Hapa Nairobi.
Nairobi.
So ikabidi aje Lumakanda kukuangalia. Wewe ni mzaliwa wangapi katika familia yako?
Wa pili.
Wa pili. Na una ndugu zako wangapi?
Wanne.
Mpo wanne pamoja nawe ama pamoja nawe mnakuwa watano?
Pamoja nami ni watano.
O, pamoja nawe ni watano. Ni mtoto nambari ngapi kwa familia?
Wa pili.
Wa pili. Kwa hiyo mama ndio aligundua kwamba mtoto yuko na sickle cell anemia.
Wazazi wote.
Ilikuwaje ndo wakagundua?
Wakati nilizaliwa nilipelekwa nilizaliwa hospitalini. Alafu nikawa niko mdhaifu sana. Nilikuwa nagonjeka kila wakati. And then wakienda kufanya diagnosis, wanapata niko na malaria kila wakati.
Kila mara.
Niko na malaria. Nikitibiwa kama leo, baada ya siku 5 wanapata tena niko na malaria. Alafu wakati nilifika sasa miaka 2, ndio daktari akamwambia mama aende kupima genetic diseases kama sickle cell. And then ndio akaenda kupima. Baba alikuwa pia huo wakati.
So hapo ndipo walipogundua kwamba mwanao yupo na sickle cell anemia. Miaka 2, wewe bado ni mtoto mdogo sana sana, kwa hiyo wala hata haujui kinachoendelea.
Mimi sikuwa najua.
Ukazidi kuwa tu.
Hata nikiwa primary school sikuwa najua hata nikuwe mgonjwa, nikuwe na uchungu hata wa aina gani, sikuwa najua. Sasa nilikuwa natembea na madawa tu kila mahali. Nikiuliza mama, alikuwa ananipatia tu excuse, lakini ikabidi tu niendelee kutumia sababu aliniconvince. Yeye anajua vile alikuwa anafanya. Alafu madawa za sickle cell si chungu, ziko coated. So
Kwa hata kwa mtoto mdogo yazimeza tu.
Meza na antibiotics pia. Lazima kuwe na painkiller na kuna dawa zingine pia.
Sasa maisha yako kuanzia miaka 2 umejua kwamba kuna dawa lazima umeze. Manake unajua mtoto pia hujua, na utakuta mtoto anakuwa sasa na yale mazoea, sema sijameza dawa kabla nilale ama sijameza dawa kabla niamke. Kama umeanza kutumia dawa na miaka 2, ina maana maisha yako yote hata utotoni umeshajua tayari kuna dawa lazima utumie.
Nilikuwa najua kuna dawa lazima nitumie, lakini kuna wakati nilikuwa nasahau. Sasa nilikuwa nakumbushwa. Hadi shuleni ilibidi sasa mama akuje shuleni kuambia walimu nafaa nikuwe natumia dawa wakati fulani na fulani. Sasa wao walikuwa wananikumbusha.
Walimu pia.
So nilikuwa nikifika shuleni asubuhi napeleka hizo dawa kwa head teacher. Alafu ananikumbusha wakati nafaa nichukue ama anakuja kunichukua darasani.
Kwamba twende tukameze dawa. Na hayo akawa ndo maisha yako. Labda unapojua kwamba we ni mtoto mdogo na unameza dawa, unajua watoto wanakuwa curious, wanakuwa na maswali mengi. Au kuuliza darasani, vipi mbona watoto wenzangu wamezi dawa basi ila mimi tu ninameza dawa?
Hivyo ndio niliuliza. Niliuliza mama, kwa nini ni mimi peke yangu?
Hata Hata kwa familia.
Hakuna mtu mwingine.
Ama kuna mwingine?
Hapana.
Ndugu zako, dada zako?
Labda kazini yangu, lakini yeye ni mdogo, ako kwingine.
Kwa kuna kazini yako pia amepatikana na selimundu. Ila kwa hii nuclear family ya ndugu zako na dada zako?
Hapo hakuna, ni mimi peke yangu. Labda kama kuna carrier, lakini mtu alikuwa na huo ugonjwa ni mimi peke yangu.
Ulipomuuliza mama, mbona mimi nameza dawa wenzangu hawamezi, mama anasemaje? Hata darasani wengine hawamezi.
Aliniambia I'm a special child.
Wow.
So mimi kujua nimeambiwa niko special, nikajua niko sawa.
Alikujibu vipi?
I'm a special child.
Baba, don't worry, wewe you are a special child.
Yeah.
So you grew up knowing you are a special child. Mbona hilo linakuletea machozi macho?
Because I didn't know, I was supposed to know. Nilikuwa nijue niko na udhaifu fulani ndio nianze kujikimu nikiwa mdogo.
True Story ndani ya Jambo Kenya.